Tufe. Walisema ni heri tufe, walisema ni heri tufe, walisema ni heri tufe.
Haleluya, mtu wa Mungu, leo nimekujia na title ambayo nitakwenda kuzungumza kwa nini ama sababu inayofanya watu wengi wasiwe na ujasiri wa kukemea maovu hata wakiyaona yanaendelea mbele za macho yao. Kwa nini watu wengi hawana ujasiri wa kukemea maovu ili hali wanayaona yanaendelea mbele zao? Nikusomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 30 mstari wa 15. Anasema, angalia, nimekuwekea mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, nimekuwekea mbele zako uzima na wema, mauti na ubaya. Sababu pekee inayowafanya watu wengi wasiwe na uwezo na ujasiri wa kukemea maovu hata kama wanayaona ni maisha machafu wanayoyaishi. Mungu anawawekea kuishi maisha wanayopenda. Unajua Mungu hata kulazimisha uishi maisha fulani. Ndio maana usije tu ukasema kwamba mtu labda aliokoka baada ya kufanya ajali, aliokoka baada ya kukua mlemavu, aliokoka baada ya kupitia jaribu lile. Hapana. Kuna ambao waliwahi kuwekwa kisu hapa, lakini hadi leo hawajaokoka. Kuokoka ni maamuzi, wala sio kwa sababu ulipitishwa wapi. Kuna ambao wana mashuhuda makubwa kuliko hata sisi, lakini hadi leo hawajamaanisha kabisa. Sasa leo naomba nikwambie dhambi inavyoweza kuleta udhaifu ndani ya mtu na wema unavyoweza kuleta ujasiri ndani ya mtu. Dhambi ni nini? Dhambi ni kutenda kinyume na maagizo. Dhambi ni kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Dhambi ni kutenda kinyume na maagizo. Dhambi ni kutenda kinyume na maagizo ya Mungu. Nikusomee Mwanzo 3 mstari wa 8. Anasema, kisha wakasikia sauti ya Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana asiwaone. Dhambi ndiyo sababu pekee inayofanya wahubiri wengi ama wainjilisti wengi wasihubiri dhambi, kwa sababu hauwezi ukahubiri makosa wakati wewe mwenyewe unayatenda makosa. Na ni kweli walio wengi tulitenda makosa, lakini unaungameje makosa yako kwa Mungu? Ama walio wengi wenu mmeacha dhambi, lakini hamna uhakika kama kweli mmesamehewa. Unajua, kama mfano kuna binti uliwahi kuzini naye na kweli kama ulitubu kweli, huwezi ukaogopa kuhubiri zinaa. Utahubiri tena yule yule, ndio utakuwa ushuhuda. Mimi nilipitia hapa, mimi nilipita hapa. Sasa kitendo cha watu kukosa ujasiri leo ni kwa sababu ama dhambi bado inakaa, ama hawatendi tena hiyo dhambi, lakini bado hawajaiungama kweli kweli, bado kuna mashutumu ya shetani ndani yao. Adamu na Eva baada ya kwenda kinyume na Mungu, walipotusikia sauti ya Mungu hawakuweza kusimama, walikimbia. Kumbuka Adamu ndo ambaye alipewa majukumu. Ni sawasawa na wewe unapoambiwa Mungu anakutaka ufanye hiki, wewe unakimbia, unakwepesha ya kwako, unaingiza mengine, kwa sababu unajua nini ulichofanya huku. Bwana asifiwe. Sio kana kwamba wengi mnakimbia maagizo ya Mungu kwamba hamuyajui, mnayajua, mnajua wajibu wenu ni nini, lakini mnakimbia kwa kuja kuona ushuhuda wenu uko vibaya mitaani. Dhambi inaondoa ujasiri. Dhambi inaondoa ujasiri. Maisha machafu tunayoishi, hatupendi kuomba, inaondoa ujasiri. Sasa Adamu na Eva wanajificha kwa sababu walienda tu kinyume na Mungu, na ndio walivyo watumishi wengi leo. Dhambi wanazozitenda zinasababisha wasiongee chochote.
Hata waone watu wanatembea nusu uchi hawaongei chochote. Hata wakiona watu wanasapoti ujinga hawaongei chochote, kwa sababu wanajua kinachokaa nyuma yao ni kinachofanana na hiki ambacho kinatendwa. Methali 28 mstari wa kwanza anasema, waovu kimbia wasipofuatwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Waovu kimbia wasipofuatwa na mtu. Nisije nikajiingiza matatizoni. Na wenyewe wanaandikia message eti utajiingiza kwenye hatari. Nishakwambia baba zetu ambao walitangulia walisema tu sio kuingia hatarini hata kufa. Na sio kana kwamba tu wamesema na mimi nimesema. Sio tu kuingia hatarini hicho mnachosema kwamba utafungwa. Mimi nasema hata kufa. Mseme huyu uweni hata kufa, ila uovu wowote haiwezekani. So kinachoondoa kweli injili ya kweli ni uovu wa wanaohubiri injili. Huo ndio unasababisha injili ya kweli isihubiriwe. Nishakwambia injili kweli kweli ni kukosoa. Kwa sababu ukija kuangalia Yesu alipokuja duniani alikuja kukosoa. Hakuja kucheza. Yani ilikuwa ni baada ya mwanadamu kukosea, yeye akaja akakosoa. Na ndio maana Yesu alikuja, na ndio hapo injili ilipoanzia. Bwana asifiwe. Sasa wewe unasema kwamba injili sio kukosoana. Kwa nini? Injili sio kukosoana kwa nini? Injili ni kukosoana, maana pasinge alikuwepo maovu, injili isingelikuwepo. Bwana asifiwe. Sasa anasema waovu ukimbia wasipokimbizwa. Mnakimbia kwa sababu mnajua kilichopo nyuma yenu. Hatuwezi tukahubiri watu. Injili imekuja kuhubiri watu. Unamnyokea mtu ikiwezekana. Ndio maana akina Yohana waliwanyokea akina Herode, usioe mke wa Herodia. Akina Yesu mneneni mkamwambia yule mbweha, waliwanyokea hivi mazima, kwa sababu walijua injili ni kitu ambacho kinatamani kimgeuze mtu nia yake. Sasa sisi leo tunakimbia, sema tusihubiri watu, tuhubiri injili. Na kuuliza injili ni nini? Hicho mnachoita kwamba tuhubiri injili, injili kweli kweli ni nini? Mimi ninachojua injili ni kukosoa. Ndio maana imeandikwa katika Zaburi ya 107 mstari wa 20 ya kwamba ulituma neno lake ili liwaondoe katika maangamivu yao. Maangamivu ni nini? Kwenye mabano dhambi. Sasa twende kwa haki. Nikwambia uovu ndio unasababisha injili ya kweli isihubiriwe. Haki ndio itafanya injili ya kweli ihubiriwe. Haki ni nini? Haki ni kutenda sawasawa na maagizo, ni kutenda sawasawa na ulichoagizwa. Najua mnasema hakuna mwenye haki duniani, hakuna mwenye haki duniani. Hivyo ndivyo mnavyosema nyie kwamba hakuna mwenye haki duniani. Sasa nikusomea hapa kama yupo ama yupo mwenye haki duniani. Methali huyu huyu Partibia hapa hapa. Waovu ukimbia wasipokimbizwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri. Wenye haki wapo duniani. Wenye haki wapo, watakatifu wapo. Sema tu ni sisi tumevurugwa tu kidogo, lakini wenye haki wapo. Maana haki ni kutenda sawa sawa na walichoagizwa. Sasa mtu akiwa mcha Mungu, mtu akiwa mwenye haki, haogopi chochote. Ndio maana ukisikia kwenye Matendo ya Mitume 21 akina Paulo anasema sisi sio kupigwa tu, tu tayari atakufa. Mimi sizungumzii kwa habari ya Paulo, nazungumzia kwa habari ya mimi. Mimi najua kwamba lolote ambalo nitakaloliona kwamba ni baya, hakuna uovu wowote ambao unanijaji mimi kwa sasa. Ninachokiona ni haki mbele yangu. Hakuna uovu wowote ambao mnajua kwamba ni uovu niliwahi kuutenda. Najua mimi nawekaga maovu yangu yote wazi. Najua niliwahi kuzini, niliwahi kufanya upumbavu mwingi, niliwahi kujichua upumbavu mwingi, na unajua niliwahi kufanya, lakini hakuna uovu wowote unanihukumu leo, maana najua toba gani niliyoiomba. Bwana asifiwe. Sasa najua walio wengi ambao wanajiita wahubiri leo hawana ujasiri wa kuzungumza, maana bado hukumu ya dhambi imekaa ndani yao. Sasa mwenye haki ni jasiri kama simba, naongea chochote. Ndio maana hata wengi wenu mnastuka, huyu kwa nini anaongea? Najua sina hatia yoyote, najua shetani akinitafuta popote, ila kwa habari tu ya kunizuia nisihubiri Injili basi. Lakini walisema ni heri tufe. Hawa ndio akina Danieli. Najua mnatafuta sababu wafanye chochote, labda azini, apeane mimba, tumtumie mabinti, tufanye hiki, tufanye hiki.
Labda mtaninasa kwa chochote. Nasema hivi, pangeni vyovyote, ila tu kwa habari ya injili hii. Hapo ndipo mtakapoweza, hapo ndipo mtakapojaribu. Lakini si kana kwamba nitanyamaza, sitanyamaza. Najua mnaniwazia chochote. Atoke naye abebeshane mimba, atoke naye afanye hivi, atoke naye afanye hivi, lakini kwa lolote hakuna mlango wowote utakaofunguka. Najijua jinsi nilivyo, najijua, najielewa. Tafuteni sababu nyingine yoyote, lakini kwa hizi wanione na uovu, wanione hapana, hapana, hapana. Kuna uovu mwingine ambao mnaanzaga tu kujilimbikizia, alifanya hivi. Maana kukemea sio uovu, kukemea ni kutafuta haki itendeke. Lakini kwa sababu wengine ni waovu waovu, wanakosa hekima, kosa hekima. Nisome hapa kitabu gani? Yohana. Yohana sura yake ya 8 mstari wa 46 anasema, ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamnisadiki? Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, hivyo ninyi hamsikii, kwa sababu ninyi si wa Mungu. Wayahudi wakafanya nini? Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatusemi kuwa ya kwamba wewe u Msamaria nawe una pepo? Bwana asifiwe. Ile neno ambalo niliwahi kuambiwa na mtu. Mimi nauliza, msikimbilie tu kusema nina pepo. Msikimbilie tu kusema. Nauliza, ni dhambi ipi niliyotema? Ni dhambi gani ambayo nimetenda? Shuhudieni hapo, comment hapo chini. Kwamba ulimwengu dhambi fulani. Ni nani alishuhudia dhambi sasa? Unajifanya mwenye haki, ni Biblia. Ni Biblia, sio mimi. Sasa sio kusema hii familia. Kuna mijitu mingine haitaki kuelewa. Jitu lolote halitaki kuelewa, lipige teke. Sasa ni nani alishuhudia dhambi? Tumegundua sasa una mapepo. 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 Mapepo anakemea dhambi. Haya. Mimi nauliza, kosa langu ni lipi? Kosa langu ni lipi? Ni lipi sasa? Kukemea uovu? Kukemea dhambi? Hapana, tafuteni kosa lingine. Tafuteni kosa lingine. Mimi najua kinachowafanya wengi msio majasiri. Wengi wenu mnaniandikia kama message inbox, mtumishi hongera sana. Mimi najua wengi mnatamani muongee, ila uovu ulio nyuma yenu. Nakumbuka miezi ya nyuma kijana fulani akajaribu, wakati nilipokemea kina James na Joshua, akajaribu pia kuja upande wangu, walimjia na comment ngumu, wakasema wewe tu si jana tulikuona unapiga kina Diamond na wanakirimu wewe. Kijana alinyamaza. Najua ujasiri wowote usio na haki nyuma, mtu huyo ataanguka. Ila mimi nakuja naangalia nyuma, naangalia wema tu. Nikiangalia mbele naona Mungu. Nasema hapa hakuna kurudi nyuma. Najua kinachosababisha wengi wasihubiri injili ya kweli ni kwa sababu maisha yao ni machafu. Wanatamani lakini hawawezi kwa sababu maisha yao ni machafu. Yesu hapa alijua alipoishi na Mungu. Ndio maana alisema ni nani anayenishuhudia dhambi? Unajifanya Yesu. Alisema yeyote anayeniamini. Sababu nyewe mnakuwa na shida moja. Unajifanya Yesu, unajifanya. Alisema yeyote atakayeliamini neno langu, kazi nilizozifanya atazifanya na hata nyingi kuliko hizo. Hiyo ndio Biblia. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, tafuteni ujasiri, ishini katika maisha ya haki na maombi. Mtaona jinsi injili ya haki itakavyofunguka. Kristo asimame nawe.
Musinene kwamba naweza. Walisema imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Walisema hukumuni ninyi wenyewe, hatuwezi kuacha kunena tuliyoyaona na kuyasikia. Akina Paulo na Sila nao pamoja na kuburutwa masokoni,